Mimi, yani wewe Muhammad, ana basharu mithlukum, mimi ni kiumbe kama nyinyi. Kama nyinyi maana yake kama nyinyi, nimezaliwa na baba na mama kama ambavyo mmezaliwa nyinyi. Mimi nafikwa na homa kama ambavyo mnapata nyinyi. Mimi nasahau kama ambavyo mnasahau nyinyi. Mimi nimehukumiwa kufa na nitakufa kama mnavyokufa nyinyi. Kwa hivyo innama ana basharun mithlukum, pako pahala tumetofautiana, pahala penyewe yuha ilayya, panafunuliwa habari ya siri kwangu mimi, na habari hiyo si kama peke yangu hivyo. Annama ilahukum, ya kwamba si vinginevyo isipokuwa muabudiwa wenu, pahala pa kuabudia. Annama ilahukum, ya kwamba muabudiwa wenu ilahun wahidun, ni muabudiwa mmoja peke yake. Hilo lieleweni vizuri. Ina maana na kutuma utangaze, we Muhammad hufai kuabudiwa. Tangaza, sema, watu wakuelewe. Kuna watu na kuitakidi vingine. Hapo ndo njia ambayo wakapitia wengine kama ni masharifu, watu wakubwa, kwa kuwa mtume ataombwa na kuabudiwa na wao wana sehemu vile vile kama yeye mtume. Nataka kwanza ni kuanze wewe, nikikuanza wewe mwanzo, basi mwingine ajifikirie atakuwa ni mimbabe aula. Ni katika mlango ambao bora zaidi kwamba hafai. Kama mtume wa Mungu Muhammad hafai kuabudiwa, basi mwingine yeyote atakuwa ni katika mlango wa mwanzo kabisa, hafai kabisa. Annama ilahukum ilahun wahidun faman kana, basi kwa yoyote amekuwa yarju liqaa rabbih, anataraji mkutano wa salama na Mola wake. Jambo la kutaraji mkutano wa salama na Mola wake, jambo ambalo ni jambo kubwa sana hiyo. Lazima mtu awe na matarajio mazuri. Haitakiwi kwa mu'min kuondosha matarajio, kwa sababu hawezi kuondosha matarajio isipokuwa kafiri kweli kweli. Kafanya nguvu kubwa sana, ndio atakuwa anakata tamaa katika kupata rehema za Mola wake. Lakini mu'min anatakiwa awe baina khaufin wa rajain, baina ya kuogopa aogope na vile vile matarajio awe nayo vile vile. Basi katika matarajio hayo, faman kana yarju, kwa yoyote ambaye anatarajia liqaa rabbihi, mkutano na Mola wake, mkutano yani wa salama. Ama kukutana, watakutana lazima, hakuna njia, la mahala. Tena mkutano wenyewe mtu hatakuwa na mkalimani, mtarjumani anamfasiria maneno, atafahamu yeye mwenyewe. Hakutakuwa na yoyote ambaye atamwambia hapo unaambiwa hivi na hivi na hivi, kwa hivyo hapo jibu hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anazungumza na kiumbe chake katika namna ambayo anaifahamu yeye Mwenyezi Mungu vipi atazungumza na kiumbe chake. Lakini kiumbe atafahamu kwamba sasa nasemeshwa na Mola wangu sasa. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi kwa yoyote ambaye anataraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan salihan, kwanza ahakikishe anafanya kitendo chema. Bure bure hivi hivi asitegemee kama kuna salama na Mola wake. Asiweke kwamba anatamani ikawa basi anatamani tu. Hapana. Tamana ila Allah al-amani, awe na amalan salihan. Bila ya matendo mema hakuna kitu. Imani yake itakuwa ya uongo kama haina amalan salihan. Aima itakuwa lam takun amanat bihi min qablu, hakuamini hapo mwanzo. Imani kama haipo basi mambo mema yote hayakuwa, hatakuwa mema tena. Au kasabat fi imaniha khaira, au itakuwa hakuchuma mtu kwa imani yake alionayo kheri hana hata moja, katosheka na imani ya kuzaliwa labda, na akiulizwa anasema yeye Muislamu. Alama kubwa ya Uislamu wake labda kadengua kofia kichwani na kanzu ya darzi inameremeta, Labda akachukulia kwamba makafiri wanaona kwamba identity ya Waislamu ni kanzu zao na kofia zao. Wao makafiri hawana la jambo, wamechukulia kivazi cha Kiislamu hasa ni kanzu na kofia. Kumbe anaweza kuwa Muislamu hata kama amevaa 3 piece ya full suit, ni Muislamu vile vile. Inna Allaha la yanzuru, Mwenyezi Mungu haangalii ila suwarikum, kwenye sura zenu, na wala haangalii jambo jingine, anaangalia katika nyoyo na matendo yenu vile vile. Nabii Isa anawaambia wafuasi wake, msinijie mimi na maguo ya mitume, na kumbe mambo yenu mlionayo ni mambo ambayo kuliko mbwa mwitu mmemzidi. Lakini nguo, oho, majuba na vilemba na makashda kama ni mitume, lakini amali zenu ni amali ambazo kuliko majabari yote wale. Tena katika aya yetu vile vile, qul innama ana basharun mithlukum, sema Muhammad kutangaza kinywa kipana kwamba mimi ni kiumbe bin Adam kama nyinyi, mfano wenu. Yuha ilayya, kilichozidi kwangu ni kwamba panafunuliwa mambo ya siri kwangu mimi, na siri hiyo si kama kwa peke yangu faida. Annama ilahukum, ya kwamba muabudiwa wenu mkitaka kuabudu, ilahun wahidun, ni muabudiwa mmoja. Kwa hivyo faman kana yarju liqaa rabbih, basi kwa yoyote ambaye anataraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na atende kitendo chema. Lazima awe na amali njema, lakini anatenda tendo chema, akida yake sikaharibika. Wala yushrik, na asije akashirikisha biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake mlezi wake, ahadan, asije akashirikisha kwa yote mwingine. Hakadha binakira, hii imekuja kwa nakra maksudi, ahadan, kwa yoyote yule, hata kama malaika hafai, hata kama Nabii Muhammad pia vile vile hawezi kuingia hapo. Asije akasema mtu kwamba hapa ahadan, hapa inaingua labda hii, hao ni wengine hao, sio kama Nabii Muhammad, sio kama Muhammad, sio kama sisi, hapana. Ahadan kwa maana ahadan. Wala yushrik, na asije akashirikisha biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake, ahada, na yoyote mwingine yule. Hii ni aya mashuhuri sana, maarufu mno, iko nafasi ya mwisho katika sura ambayo Mtume amewaambia Waislamu, japokuwa wiki mara moja sura hii ipite katika ulimi wa Muislamu aisome, japokuwa ni usiku kwa mke Ijumaa Alhamis, japokuwa Ijumaa yenyewe mchana ikiwa kwake mtu au msikitini, japokuwa asubuhi au jioni, lakini angalau wiki mara moja inapita sura hii. Tena anaielewa mtu maana yake, ndani yake mna maneno hayo, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na asije akashirikisha kwa ibada ya Mola wake na mwingine yoyote sio kwa Mwenyezi Mungu. Hili jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo addu'a wa ma'a rajai. Kwanza kabisa katika matatu ambayo hadithi kudusi jalili inahusiana nayo ni kuomba pamoja na matarajio. Lazima uwe unaomba. Kama huna kuomba kwa Mwenyezi Mungu, ibada yako si ya kweli. Una kibri ndani yake, mna majivuno. Maana usingeacha kuomba isipokuwa kuna kibri. Waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu amehukumu ya kwamba niombeni mimi, astajib lakum, nami nitakujibuni. Akaendelea kusema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kibri katika jambo la kuniomba mimi, ama hao sayadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu mno. Ina maana Mwenyezi Mungu ghadhabu zake kama utaacha kumuomba. Ajabu, hapo ndo panapo ukweli hapo. Mwingine anayeombwa ni kwamba atafika pahala atachukia kuombwa tena. Akianza kumuona kwamba huyo anakuja muombaji, Ataanza kujificha simuone, au anaweka tayari jawabu ya kwamba akifika nitamjibu hivi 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 hivi. Upuzi tu, upuzi tu, kila siku tu, akifika tu nishamwekea vimondo. Kwani niko peke yangu mimi mwenye uwezo? Watu mzima kwa hapa na hivi na hivi, mbona uendei wao? Kisha mwekea vimondo. Ajabu kwa Mwenyezi Mungu ilivyo, kule kuacha kumomba ndo umekera, ndo umeghadhibisha. Lakini Mwenyezi Mungu raha yake, Mwenyezi Mungu radhi zake, Mwenyezi Mungu matakwa yake, ud'uni, niombeni, na mkiniomba na ahadi kwenu, ahadi yangu ni kwamba astajib lakum, nitatoa jawabu nikujibuni. Hamtokuwa mnapoteza wakati bure, mnaniomba hamoni kitu. Astajib lakum, na nitakujibuni. Lakini tahadharini, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi katika jambo la kuniomba mimi, ama hawa wamenikera, kwani wao wanaye mwingine, lazima wanaye mwingine. Madhali hawaniombe mimi, labda kuna mwingine aliwaumba, labda kuna mwingine aliyemiliki pumzi zao, labda kuna mwingine ambaye wanamuomba. Basi nimeweka moja kwa moja ahadi yenyewe, sayadkhuluna jahannama dakhirina. Kosa lao ni kwamba wameacha kumomba Mwenyezi Mungu. Ukiziangalia ibada zote zimewekewa maombi ndani yake, na hasa ibada ya sala, kila ukifanyacho unaomba, tangu unatoa takbira kuhirimia, Allahu Akbar, kinafuatia pale ni dua ulistiftahi, dua ya kufungulia sala yako, uombe Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Unaomba mara tu baada ya kufungua kifunguo sala ni kwamba unaomba kwanza, halafu unaelekea na kuingia ndani ya sala. Unamaliza kiraa, unakwenda kwenye rukuu, unamuadhimisha Mwenyezi Mungu. Na katika taadhima hiyo Mtume amekuwa taadhima ambayo fulani ndani yake mna dua. Akiawili Qur'ani Mtume kuifuata kwa kusema subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Umetakasika Mwenyezi Mungu Mola wangu, na kwa sifa zako ndiko na ambako ninakusifia. Allahumma ighfirli, e Mola wangu nisamehe mimi. Qur'ani ilimwambia Mtume, nakupa alama, ukiziona basi ufanye wingi wa kunitaka msamaha mimi. Idha jaa, alama yenyewe ni kwamba itakapokuja nasrullahi, nusra ya Mwenyezi Mungu na kushinda kwake Mwenyezi Mungu, wal fath, na ushindi wa kutekwa mji wa Maka au ushindi wa sulhu ya Hudaybiyah. Ikija hiyo wakati huo, waraita nnasa, na ukawaona watu Muhammad, yadkhuluna, wanaingia fi dinillahi afwajan, katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Nakupa hapo sasa uzidi mno kasi yako ya ibada. Fasabbih bihamdi rabbika, endelea sana zaidi kutakasa kwa kumhidia Mola wako, wastaghfiruhu, na kumtaka msamaha. Innahu kana tawwaba, yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba. Ndani yake aya hii imemtaka Mtume Mungu wastaghfiruhu, utake msamaha baada ya tasbihi. Kwa hivyo Mtume akaanza kuanzia kipindi hicho kuelekea zaidi kwanza kwamba tasbihi katika rukuu na katika sijida ni kwamba ndani yake mnakumsabihi Mwenyezi Mungu na vile vile kumtaka msamaha. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Hapo ndani yake mnakuomba dua. Akenda mwenye kuswali katika sijida, Mtume anasema wa amma fi sujudi fajtahidu fi du'a, ama katika sijida ndo muhangaike zaidi hapo sasa katika kuomba dua, kwa sababu aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih, katika nafasi ambayo amekurubia zaidi mja kwa Mola wake.
Wa huwa sajidun, akiwa ameporomoka uso wake amesujudu, amedhalilika, mwisho kudhalilika, kudhalilika ambako hakufai kumdhalilikia ila kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajidun. Hapa mkifika, akthiru min ad-du'a, fanyeni sana kuomba Mwenyezi Mungu dua. Tafuta jambo ambalo la kukereketa unalitaka zaidi, muombe Mwenyezi Mungu pale. Na wakati unamwomba Mwenyezi Mungu haja yako pale, wakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa maombi yenu pale katika sijida. Na maana swala nzima ni kuomba dua sana, tangu unaanza takbira kuirimia mpaka kwenye sijida unaomba sana. Akiinuka mwenye kuswali kutoka katika sijida, anakwenda kwenye kitako baina sijida mbili, anaomba tena, rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafu anni. Unadhani wewe liko jambo ambalo limeachwa hapo tena? Sasa kama atapewa mambo hayo unayoomba mwenye kusoma, mwenye kusali, rabbi ighfirli warhamni, e Mola wangu nisamehe mimi na unirehemu mimi, wajburni, na uniunganishie kila ambalo limekatika, wajburni, khalafu warzuqni, uniruzuku. Na riziki ziko aina kwa aina, kuna riziki ya chakula, iko riziki ya afya, iko riziki ya pumzi. Alimradi warzuquni, uniruzuku mimi, wahdini, na uniongoe mimi, waafini waafu anni, unipe afya na kunisamehe kupuzilia mbali niliyofanya na udhaifu wangu. Hakuna tena kilichobakia hapo. Akiyapata hayo mwenye kuswali ni kwamba basi kavuka. Lakini je, mwenye kuswali anayo nafasi ya kuomba hivyo au anainuka akikaa tu? Hata anaelewa maana yake maneno hayo au yumo tu kuinama na kuinuka, bali anafukuzia upesi upesi kwenda katika hawaiji ambazo za kidunia zinamalizika. Ni kwamba hizo zimemshughulisha mpaka hana tamkini ya kutulia akafanya tumaanina mbele ya Mola wake, angalau akataka haja katika kitako baina sajidataini au kwenye sijida, angalau akataka haja, akaonyesha udhalifu mbele ya Mwenyezi Mungu, akaomba. Ibada kubwa zaidi, Mtume anasema ad-du'a huwa al-ibada, kuomba dua ndio ibada hasa. Kama hakuna kuomba, basi inakuwa hakuna kuabudu. Utaona mpaka unapokuwa kwenye saumu. Kwenye saumu unaambiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu watatu la turaddu lahum da'wa, hawarejeshewi maombi wao wakiomba. Katika watatu hao yumo ambaye da'watu saim, dua ya mfungaji. Tena muda wote yuko karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, muda wote wa saumu. Labda atapofika pahala akatengua funga, yani kwamba akala pale kidogo, ameondokana naye Mwenyezi Mungu pale, lakini muda wote yuko na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Mola wake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipokuwa akieleza habari za saumu kwenye Qur'ani, Sura al-Baqara, katikati yake ghafla akatia maneno ya kuhusiana na dua. Baadaye atakuja tena kuendelea. Ina maana Mwenyezi Mungu hakati maneno isipokuwa ligharadhi ma, kiliko lengo maalum. Ndio kitabu cha Mungu kizoe hivyo. Utasoma habari hivi imetungamana 1 2 3, lakini katikati yake inakuja habari ambayo wewe kwa akili yako utaona kama kwamba haikuhusu kitu. Limeingia jambo hapa katikati, hala halikuhusu jambo hili. Kisa changu hapa nilikuwa naendelea kisa kadhaa kadhaa. Haleti Mwenyezi Mungu kitu kama hicho isipokuwa kwa lengo maalum. Anataka mja wake ufahamu lengo hilo. Hapa katika sura hii Al-Baqara, alipokuwa Mwenyezi Mungu anaeleza habari ya funga, ghafla katikati yake akaleta maneno wa idha sa'alaka ibadi anni, na endapo watakuuliza Muhammad waja wangu kuhusu mimi, inawapitika kuuliza aqaribun rabbuna fa nunajihi, hivi Muhammad yuko karibu sana Mola wetu tumuone naye? Manake atuelewe habari hiyo. Ambaidun, au yuko mbali Masafa, fanunadihi, tumpige makelele na tuweke vipaza sauti atusikie, maana yuko mbali. Tuanze kumwita ya Allah, ya Rabbi, mimi hivi na hivi. Basi kabla mtume wa Mungu hajajibu yeye, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameingia kati kueleza yeye. Na tukasema mara nyingi ya kwamba aya kwenye Qur'ani zote ambazo zimekuja kwa sigha ya suali lazima ziwekewe kiunganishi cha kul, yani kwa niaba. Sema Muhammad kuwajibu. Aya zote zilizokuja kwa sual, wa idha sa'alaka wa yasalunaka, alimradi utaona mbele yake kuna kul, waambie zote isipokuwa hii moja tu peke yake. Kwa nini? Hapa kwa hakika ligharadhi ma, kwa lengo maalum. Hapa pana dua. Hapa watu wameuliza kuhusu Mwenyezi Mungu, umbali wake na ukaribu wake, wanataka kumuomba hapa, mwite. Hapa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake faqul, sema kuambia. Hapana, aliingia mwenyewe. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na endapo watakuuliza Muhammad waja wangu kuhusu mimi, fa inni, bas hakika mimi karibun, ni kwamba niko karibu nao sana. Na si kama niko karibu nao tu, hapana, si wapuzi. Ujibu, mimi huwa naitikia hivyo, nakubali kuitikia da'wata da'i, dua ya muombaji, tena namuitikia idha daani, wakati ule ule anaponiita mimi kuniomba, ule ule. Wako naomba wakaona maajabu, kama kwamba mtu amefungua switch ya taa ya umeme, huku anasema na huku jawabu inakuja. Wako wanafika pahala katika sida zao wameinama, wamesujudu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anawaambia, basi tahamaki milango korokocho inafunguliwa, huku inaomba kadha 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 kadha, nitoe katika hilaki hii na hivi na hivi, huku milango yafunguliwa na kuuliziwa watu, yuko fulani hapa, sisi tuna orodha katika majina haya, yuko fulani hapa. Anaamba kama yumo, litie mara moja, anasema kwamba anaswali hivi sasa kasujudu. Wewe unasikia maombi yake. Maombi ni kwamba Mtume kasema fakaminun an yustajaba lakum, dua itakayoombwa pale katika sijida, thibitisha kwa hakika kwamba itajibiwa lazima. Basi ujibu da'wata da'i, na mwenyewe anasema jala jalalu, mimi naitikia dua ya muombaji idha daani, wakati ule ule ambapo ananiomba mimi. Idha daani ana wahdi, anaponiomba mimi peke yangu, ameacha kila pakuomba akakimbilia kwangu mimi, idha daani. Kwa hivyo falyastajibu li, ili watu wafanikiwe katika maombi. Tunaomba sana, lakini kuna pahala hatufanikiwi. Na Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wama du'aul kafirina illa fi dhalali, hayawi maombi ya makafiri isipokuwa kwenye kuharibika na kupotea. Yaani mfano wake kama mtu amekwenda kwenye maji akawa amenyoosha mikono ili maji yale yafike kwenye mdomo, itafikaje? Ende akateke, halafu baadaye achukue tabu ayatie kinywani, sio kanyosha hivi hivi tu, ama kwa hapo maombi matupu hayafanikiwi. Ndio maana falyastajibu li, basi na wao viumbe wenye kuniomba mimi waniitikie mimi katika amri zangu, na amri nimewapa na makatazo nimewakataza. Waliyuminu bi, na wakiamini wanaamini peke yangu, la'allahum yarshudun, ili huenda hapo ndipo akanyokewa mtu na haja yake. Walaalla harfu ni harfu ambayo wanaita watu wa grama. Laalla hii ni harfu taraji, ni harfu ya kutarajia, ambalo litarajiwalo limekuwa karibu lukui, liko mbali mno, karibu mno kutokea kwake, karibu lukua. Kinyume na harfu nyingine ambayo inakuja laita, ya laiti, ya laiti, laita almarid, laiti mgonjwa kama angekuwa amepona. Unatamani tu laiti laiti, lakini limekuwa jambo hili baidu lukui, liko mbali mno kutokea kwake.
Lakini taraji, laalla harfu tarajin, laalla alqitara qadimun, huenda treni sasa hivi inaingia. Kumbe kisha anza kusikia mlio, kumbe kishawaona inspector wale wanashughulika na tiketi na hivi na hivi, anasema sasa hivi laalla asafara hadirun, huenda ikawa safari yetu ishahudhuria sasa hivi hapa. Kishaanza kuona kwamba mambo yamewiva. Na hii laalla hii anapotumia Mwenyezi Mungu, basi imekuwa walaalla minallahi wajibun, kwa Mwenyezi Mungu laalla ni wajib, lazima atafanya. Laallahum yarshuduna, ili wapate kunyokewa, ili sio labda, labda kwa binadamu huenda ikawa, huenda isiwe. Binadamu ndo ambaye mambo yake atie insha Allah, insha Allah, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna akitaka nani wala nani, ye mwenyewe ndo anaamua mambo. La yusalu amma yafalu, na akiamua haulizwi kutokana ambayo anayafanya. Wa hum yusaluna, wao viumbe ndo wataulizwa. Kwa hivyo falyastajibu li, basi na wanaitikie katika amri zangu viumbe, waliyuminu bi, na wakiamini waniamini peke yangu, la'allahum, huenda wao au ili wapate wao, yarushuduna, wanyokewe na hayo wanaomwomba Mwenyezi Mungu. La kwanza katika hadithi kursi yenye kuonyesha ya kwamba watu hata kama watajaza katika maeneo ya juu maovu matupu, Mwenyezi Mungu hajali. Ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu, bali huenda mwenye kumkosea yeye akampa zaidi. Anasema tena kwenye hadithi kursi jalil, li alayka faridatun walaka alayya rizqun fa in khalaftani fi faridati lan ukhalifka fi rizqika. Sikia maneno hayo, li alayka faridatun, kwa upande wangu mimi juu yako mja wangu nimekulazimisha utekeleze amri. Walaka, na kwa upande wako wewe, alayya, ni lazima juu yangu mimi rizqun, nikupe riziki, lazima lazima, nimekuumba. Itakuwaje nikutupe katika nyangarika hili? Huna oxygen, huna usiku, huna mchana, utakula nini? Hapana. Walaka alayya rizqun, na wewe kwa upande wako juu yangu ni kuruzuku. Sasa basi, in khalaftani fi faridati, kama mja wangu utakwenda kinyume na mimi katika kutekeleza amri zangu ulizokupa, ambalo ni wajibu wako huu, mimi Mola wako lan ukhalifka fi rizqika, sitokwenda kinyume kabisa na kukupa riziki wewe. Kama uko tayari kuacha kusali, wacha kusali, potelea mbali, lakini mimi hewa yangu utaipata bado zaidi. Na unataka usiku wewe, mimi usiku wangu nitakupa. Wataka mchana, na mchana wangu upo. Wataka maji ya kunywa, oho, gelon kwa gelon, mpaka umalize kitu ambacho nakuandikia, mpaka umalize riziki hiyo. Lan ukhalifka fi rizqika, mimi siko tayari kwenda kinyume na kuruzuku wewe. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyo. La kwanza katika hadithi hiyo ambayo imekuja na maneno, hata kama utaweka mjazo katika ardhi hii, umejaza makosa matupu, umejaza makosa, basi Mwenyezi Mungu atakukabili wewe kwa mjazo kama huo, kwa maghfira, kwa maghfira. Ina maana katika hadithi mna kitu dua, kuomba, na vile vile liko jambo ambalo linakupa ataraji, matarajio. Usiombe hivi hivi tu, weka matarajio hasa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake amekwenda kumkagua kijana mmoja anaumwa mahtuti, ameshakuwa katika kutazamiwa roho, amewekwa katika orodha ya mahatuti, yuko katika sakaratul maut. Mtume kufika hali yake aliyoiona ile, akamwambia, ewe kijana, lima la tad'u, mbona huombi hapa? Nafasi kama hii vipi unakaa kimya? Nafasi ya sakaratul mauti hapa, kama utaomba Mungu akikubali hapa, moja kwa moja unavuka we. Falima la tad'u, mbona huombi? Yule kijana akamjibu Mtume wa Mungu, ad'u ya Rasulullah, naomba, si kama nikaa kimya, lakini sauti yangu sasa hivi haitoki tena, ulimi sasa hivi haunyanyuki, naomba.
Hivyo mie, lakini ndo mtu anijui kanaomba. Mtume atakuja kama anaomba, lakini aliweka lengo maalum. Akamuuliza, fabima tad'u, ukiomba unaomba nini wewe? Mtume Mungu huyo, Mola wake aliyempeleka anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka Muhammad duniani isipokuwa uone rehema kwa ajili ya walimwengu wote. Tazama rehema yake alionayo. Anataka kumkwamua mtu, anataka kujua kiomba anaomba nini katika maule. Fabima tad'u. Yule kijana akadhania kwamba anavyoomba barabara, akasema upesi mno kumjibu mtume wa Mungu, mimi naomba kwa kumwambia mtume wa Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta muadhibi fil akhirah, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu ndio umeshakuwa hekima yako na elimu yako unakwenda kuniadhibu akhira kwa nilokufanyia, na kuomba Mwenyezi Mungu, fa'ajil li al'uqubata fi dunya, nifanyie haraka kunipiga kabisa bakora zangu hapa duniani, naomba unitese kabisa hapa duniani, sitoweza kupokea adhabu za milele, nipe kabisa. Mtume wa Mungu akamtazama kijana huku akiwa na masahaba pale, akamwambia fa innaka lan tastati'a dhalika, hutoweza jambo hilo, usiombe hivyo. Unaomba dua gani? Unaomba wewe? Unaomba haraka Mungu akuadhibu? Hapana kabisa. Unajua atakuadhibu vipi? Huwezi kujua. Huenda hapo ikawa ndio na kama yako hapo, ukasema yani maisha gani haya, bora nikafa. Hapana, hujui kufa kitu gani. Omba nusra, omba salama, omba wema kwa Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu atakupiga vipi? Hala da'auta Allah qailan, wewe si bora ungemuomba Mwenyezi Mungu huku unasema rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira vile vile ukatupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Omba hivi wewe, usiombe Mwenyezi Mungu akupe haraka hapa, huwezi kujua. Na kama atakupa haraka hapa mpaka hiyo shahada utaikataa. Adhabu mchezo, Mwenyezi Mungu huyo, taka mchezo na mtu na kiumbe chake. Imekuja katika masimulizi, kaadhini mtu kuliko miaka 70, muadhin anawaita watu yeye katika swala, hayya ala sala. Jambo kubwa sana hilo, kuwaita watu katika jambo la kheri. Lakini wakati wa kutoka roho sasa, alipofika katika sakarati maut, anawaambia waliomzunguka, leteni mashaf mara moja. Wengine wanashangilia kwamba sasa hivi ataka msahafu, alhamdulillah, lete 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 upesi, fulani wewe lete. Dakika ya mwisho huyu pengine anataka kusoma aya ya Qur'ani, maana wako mawalii alarifina billahi, wako waliomalizia umri wao kwa aya za Qur'ani tu basi. Ikawa mtu kamalizia aya nzuri sana ya Qur'ani. Miongoni mwa hao ni Umar Abdul Aziz, ni kwamba amemalizia aya ya Qur'ani, watu wakashangilia, lete msahafu. Akaletewa mashafu, akaikamata. Alipoikamata akainua juu, akaambia nataka mushuhudie kitu gani hichi, nakiona huko mloko mbali, tunakuona. Basi akamwambia ushidukum, na kushuhudisheni mshahidi wangu, bi anni bari'um min hadha alkitab, ya kwamba mimi niko mbali na kitabu hichi, mbali mno, hatuhusiani kitabu hichi. Kitabu gani hichi? Ala, Mwenyezi Mungu huyo pale pale anamaliza maneno haya na roho kwa ikatoka. Lo, wale wako pale kwa hakika bwana Butwa fulani tukumtegemea, kaadhini miaka 40, 5 salawati, leo hii katuambia tumpe mashaf, mashaf anaikadhibisha hivi hivi. Si bure hii. Lakini twende nyumbani tukapata ibra. Twende nyumbani kwake. Watu wake wa nyumbani wanakwenda kuulizwa, wanasema jamani, nye Mwenzetu hebu tupeni, alikuwa na siri gani? Kwa nini? Tunaona mambo si ya kawaida. Mtu dakika mwisho kuambia watu nitile masafu wanaikadhibisha, si maskhara, lazima iko siri kubwa. Basi watu wa nyumbani wasema, kwa kuwa mnataka hayo kwa faida ili muaidhike, kwa hakika ndugu yenu huyu tumesema naye sana, anaadhini, lakini alikuwa na amali, amali ambayo nadhani ndo alama hiyo waziwazi kwamba imemfelisha. Amali yake alikuwa anachungulia aibu za watu. Majumba yamewekewa milango na madirisha na mapazia, yeye anaparamia na kupata mwanya kuwaona watu vitandani, vyumbani wanafanya nini. Mwenyezi Mungu sasa akaja kamfedhi na yeye vile dakika ya mwisho vile vile. Hatoki salama mtu kabisa. Akitaka salama astahi watu, atastahiwa. Akiomba, Allahumma usturni bisatrika aljamil, Mola wangu nisitiri mimi kwa pazia lako ambalo au stara yako ambayo nzuri mno. Alladhi satarta bihi nafsaka, pazia ambalo umejisiria wewe nafsi yako. Fala ainun taraka, hakuna jicho ambalo nakuona, na mimi nisitiri vile vile. Akiomba hivyo basi afanye kweli kweli, sio maskhara. Sio kwamba anaomba hivyo alafu baadaye anapekua pekua madirisha ya watu, la. Do, kumbe namna kama naam, hivyo ndivyo ilivyo. Dakika ya mwisho mtu ni kwamba imekuja fedheha. Kila wakati watu waombe husnul khatima, uzuri wa mwisho. Hakuna pahala ambapo mtu atafaidika napo isipokuwa kuondoka duniani na amali njema, iwe yeye anaondoka na mambo mazuri, kwa sababu akifufuliwa atafufuliwa na jambo ambalo kafanalo. Hakuna hivyo la hivi. Vile ambavyo ameishi ndivyo ambavyo atafufuliwa. Aombe mtu apate salama ya mwisho. Kucheka sana mwanzo, hakucheka kitu mtu bado. Mambo hayajesha. Unafurahia nini? Usiwe na overconfidence ya jambo. Ngoja kwanza mambo yamalizike. Kama ni result watakuchaguliwa, ngoja kwanza majimbo yote yamalizike. Si uchaguzi? Hebu subiri kidogo kwanza. Unaanza kusema ya kwamba nishashinda na hivi na hivi, bado tulia. Mwenyezi Mungu muweza, anaweza akaugeuza dakika mbili tatu ushindi wako, na watu wote wakashangaa duniani ya kwamba haiwezekani, haiwezekana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshaona kwamba kuna shari ya viumbe mbele, akataka kuwanusuru viumbe vyake wema. Yani kama atapata huyu ni kwamba akida taharibika ya watu, akazuia. Mwenyezi Mungu anaweza kuingilia kati lolote lile. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, tambueni kwa Mwenyezi Mungu anaweza aka-intercept, akaingilia kati, yahulu baina almar'i wa qalbi, katikati baina ya mtu na moyo wake, katikati Mwenyezi Mungu anaingia katikati pale akazuia, asiwahi mtu atakuwaza wazo akalimaliza. Kakaa mwenyewe kitandani hivi atakulala hivi pale, inamjia mawazo kadhaa kadhaa, basi asiwahi hata kufikiria, awahi. Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anafuta kila kitu. Tamaki mtu pumzi imempaa, ni kwamba anamchukua anakwenda akhira. Alikuwa katika kufikiria hiyo afanyeje, lakini hakuwahi. Mwenyezi Mungu anataka watu wajue hilo. Basi kwa hivyo katika hadithi kursi la kwanza twalipata ya kwamba ni wajibu wako Muislamu kuomba, na unapoomba hadithi hii, waqad tadhmanu hadha alhadithi umuran thalatha, ina mambo matatu. La kwanza katika hayo matatu, al-amru awwal ad-du'au war-raja'u, ni kuomba dua lakini ma'a ar-raja'i, pamoja na matarajio. Usiombe hivi hivi, kuomba kwa Mwenyezi Mungu ukaweka matarajio, hapa umemtambua Mwenyezi Mungu vilivyo, kuliko kujisemea maneno ovyo. Wewe mwenyewe unaamini, lakini matarajio nayo, au ni kwamba unasema ya kwamba mimi nishaua sana, nishazini sana, nishashirikisha mambo ya liwati, nimefanya sana na hivi na hivi, mimi bwana nimekwisha. Kama kuomba tuombeni, ni kwamba hakuna matarajio tena. Hapa Mwenyezi Mungu umemkera mno.
Ushamdhalilisha na ushamuondolea madaraka alionayo, cheo alichonacho, ni kwamba hukumfahamu Mwenyezi Mungu alivyo. Wa huwa fi qawlihi, jambo hili la kuomba na kuweka matarajio liko katika tamko lake Mwenyezi Mungu kwenye hadithi hiyo aliposema, innaka ma da'autani, hakika wewe mja wangu kwa muda wote ambao umeniomba mimi na huwi katika kuniomba mimi, halafu warajautani, na ukanitarajia mimi. Lazima sio kwamba unaniomba tu, unanitarajia mimi. Innaka ma da'autani, hakika wewe huniombi mimi, warajautani, na kunitarajia mimi, isipokuwa ghafartu laka ma kana minka, mimi niko tayari kukusamehe wewe yale yote ambayo yamekuwa upande wako wewe, wala ubali, wala sijali kitu gani umefanya mja wangu. Lakini unajiamini, unataraji, bali kuna anayeomba hata maana yake hajui. Usifanye hivyo, omba kitu kijuacho. Kaulize dua hii maana yake nini na nini na nini. Kama imekushinda, omba kwa lugha yako unaoelewa, mwambie Mwenyezi Mungu hivi hivi, na Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote, ndio muumbaji, zote anasikia. Fafihi, ndani yake dua hii, annahu la budda min aljam'i, hapana budi hapa mwenye kuamini akusanye baina duai wa rajai alijaba, baina ya kuomba na kutarajia kujibiwa. Lazima uweke hivyo, usisukume tu, nasema tu kwa Mungu kasema, mtume kanambia, lakini nasema tu. Hapana, tarajia kwamba itakuwa hivyo. Hujafika pala pake tu panapotakiwa. Pengine Mwenyezi Mungu anakujibu wewe umedharau tu. Anajibu Mwenyezi Mungu katika aina kama nne hivi. Mwenyezi Mungu anaweza kujibu hapo hapo, huku unaomba ukajibu pale pale. Nabii Zakaria, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi, walimlingania malaika kumjibu anayoomba. Hakika yeye kuwa kasimama anaomba dua, qaimun yusalli fil mihrabi. Basi anaambiwa anna Allaha yubashiruka kadha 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 kadha, akitokacho ni kwamba sasa iko tayari. Mwenyezi Mungu anaanza kumjibu mtu hivyo. Na Mwenyezi Mungu anapoona mja wake unamuomba jambo ambalo halina maslahi na wewe, ni kukubadilishia, badili yake akakupa baadaye, kwa sasa hivi alikufai. Mtoto mdogo umri wako ni kwamba ukipewa utaharibika imani yako binafsi, ya akida yako itapotea binafsi. Hapa kama utapewa ukiombacho ni kwamba utakuwa jeuri kama hakuna. Wameomba watu kwa Mtume wakamwambia, ud'u Allah li an yughniyani, ya Rasulullah, niombe kwa Mwenyezi Mungu mimi anitajirishe, hali yangu mbaya, maisha hayendi. Sivyo tulivyo jamani, hivi ndivyo tulivyo hivi. Huenda mtu akaona ya kwamba anahitaji dua, aombewe dua mtu, mambo yamekaa vibaya. Huenda Mwenyezi Mungu akaona kwamba akikupa ukitakacho mambo yataharibika. Na kama zama za Mtume, Mtume wa Mungu anajulishwa pale pale kwamba huyu atakacho tajiri huyu ni kwamba atafilisika huyu, imani yake itaharibika, ile sifa aliyokuwa nayo, takbira ya kuhirimia haimkosi nyuma yako, ni kwamba sasa itakuwa basi ndo kumfukuza katika sala, dua yake ikijibiwa. Mtume wa Mungu kwa kujua mambo hayo anamwambia mumtakaji wa dua hiyo, anamwambia khairun qalilun, kitu kidogo ulicho nacho ambacho tuaddi shukrahu, wewe unatekeleza shukrani yake kwa kidogo ulicho nacho, ndo Mwenyezi Mungu anataka hivyo. Khairun ni bora hicho, min kathirin, kuliko kingi ukipewa, la tuaddi shukrahu, huwezi kutekeleza kulipa shukrani yake. Hataki mtu ala, anakwambia mtume wa Mungu hana masara mtume hapo. Hapa ni katika mambo ya maombi. Kama anakuzuia yeye ndo kakwambia sana, na hakuna pahala ambapo mtume kakubakishia maombi ya kuomba. Kila ukitakacho Mtume Mwenyezi Mungu amekufundisha na kuomba, halafu baadaye anakuzuia.
Nini maana yake? Iko siri hapo. Hakubali mtu anasema mwisho wake wallahi alazim, na hapa kwa kumweka Mwenyezi Mungu mtukufu shahidi wangu, la in atani min fadlihi, kama Mwenyezi Mungu atanipa mimi katika fadhila zake, basi mimi naahidi la asaddiqanna, nitatoa sadaka. Hatakuwa mtu anakufa njaa duniani. Mie sikupewa tu bado. Hali kama hii basi, unyonge kama huu basi, mimi sijapewa tu bado. Mimi kama nitapewa mimi, la asaddiqanna, nitakuwa mwingi wa kutoa sadaka. Tena sitoshe, wala akunanna minas salihin, na nitakuwa mimi ni miongoni mwa watendao mema. Mwenyezi Mungu anasema falamma atahum min fadli, Mwenyezi Mungu alipowapa katika fadhila zake, matokeo yake bakhilu bihi, wakafanya wabakhili. Tena jengine la watawallau, na wakapuuza amri za Mwenyezi Mungu. Wahum mu'ridhuna, na wao ni wenye kukataa kabisa ndani ya nyoyo, na kuona Uislamu mtu unamdhalilisha, unamwingilia kati katika kutumia mali yake, akaanza kuuchukia. Hii hali iko hapa. Kwa hivyo hadithi hapa kwa hakika inatuwekea jambo hili moja, la budda min aljam'i, Muislamu hapana budi katika kusanya baina duai, katika maombi dua, wa rajai ijaba, na kutaraji malipo na jawabu ya dua. Weka katika moyo wako huku unaswali, weka hivyo kwenye kiamu laili chako, kwenye sijida yako, mwezi kama huu, weka imani kwamba matarajio yapo ya kukubaliwa dua yako na kujibiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anakujibu atakavyo yeye. Pako pahala umeomba mtoto, Mwenyezi Mungu anajua kama mtoto uliomuomba ndo shakawa yako itakuwa, ndo balaa lako. Akaamua asikupe mtoto, akufutie dhambi zako, akupe jambo jingine. Jingine ni kwamba Mwenyezi Mungu sio kadhania kwamba hasikii unamuomba, au umepuuzwa, umedharauliwa, ukaamua kuondosha matarajio, utakuwa umeingia kwenye dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukuwekea umuombacho akhira. Akhira. Na atamuuliza mja wake Mwenyezi Mungu, yeye fulani, unakumbuka ya kwamba mimi uliniomba kitu kadhaa kadhaa, siku kadhaa kadhaa, mwaka kadhaa kadhaa, pahala kadhaa kadhaa. Atashangaa mja akamwambia, naam, nakumbuka hilo, na siku hiyo nimelia machozi kwa dhiki nilionayo, nimelia sasa. Kumbe ulilia. Je, mja wangu, si nilikupa kitu kadhaa kadhaa? Anasema mja, sikumbuki, nilipewa haja kadhaa kadhaa, nilipewa kijambo kadhaa kadhaa, mpaka nimekufa sikumbuki. Mwenyezi Mungu anamwambia, basi nimeamua kukuwekea akiba huku na kukuja maisha ya milele. Basi hii dua yako sasa hivi nimeamua kukupa kitu kadhaa kadhaa. Lo, atapoona mtu anapewa akhira kitu kadhaa kadhaa, atatamani bora angelikuwa hakujibiwa dua zake zote, bora angepewa kule akhira. Unaona mambo hayo, Mwenyezi Mungu anajua wapi akupe. Usije ukaona kwa mambo yako haujibiwi, unaumwa sana, unadhalilika na hivi na hivi. Ni kwamba maombi yako kama utapewa uzima hapa duniani, ni kwamba utafunua nguo watu wote aibu zao. Mbovu tu sasa hivi, ngojea upate uzima tu, upate uzima asubutu, watu wote utawaaibisha, wake za watu, nani wa watu. Ni kwamba sasa umekuwa kitako, kumbe kwa kitako kwako kule kuna kheri kubwa sana na kuna siri kubwa sana. Wewe hujui hayo. Huenda Mwenyezi Mungu anakukea uzima akhira. Akhira atatamani mtu ya kwamba bora dua zangu zote nisingejibiwa nikaekewa hapa, jinsi Mwenyezi Mungu atavyompa mtu. Mwenyezi Mungu anasikia na anakujibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Sasa wewe endelea, falyastajibu li, viumbe wanikubalie maombi yangu, waliyuminu bi, na wawe tayari kuniitikia vile vile haja zangu na kuniamini peke yangu. Falyastajibu li waliyuminu bi, na waniamini peke yangu, la'allahum yarshuduna, ili wapate kunyokewa na maombi yao. Hili ndo la kwanza tulizungumza leo katika mambo matatu.
Yamefungwa kwenye hadithi kursi jalil, matatu mno, muhimu mno. Twajionea mambo yanakwenda tu, hatuna habari sisi. Huenda mtu akafika pahala, huyo Mungu mimi ananijua mimi, lakini nadhani mimi nitakujulikana sijulikani mimi. Inampitia mtu kwamba lazima kuna discrimination, mapendeleo, kuna kitu upendelewaji, mbona fulani nimekaa naye hivi.